Habari Tanzania na habari Afrika Mashariki. Mimi ni Fredrick Nwaka na leo ni Septemba 13 mwaka 2017, siku ya Jumatano, na kuletea kipindi cha MCL Magazetini kutoka hapa MCL Digital, ambapo unapata kufahamu magazeti yetu kwa siku ya leo yana nini haswa. Na pasipo kupoteza wakati na kuunganisha na Boniface Meena, mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Yeye anakufahamisha kwa kina gazeti hili lina nini hasa lilichokuandalia kwa siku ya leo.
Leo katika gazeti la Mwananchi kutakuwa na habari kuhusu Meja Jenerali mstaafu aliyepigwa risasi na kupata majeraha. Ukitaka kujua tukio lilitokea vipi na ilikuwaje, unaweza kupata gazeti la Mwananchi kuweza kusoma na kupata taarifa zaidi. Vile vile tuna habari kuhusu Lissu. Kama mnavyojua bado anaendelea kupata matibabu akiwa jijini Nairobi, lakini mambo mengi yamezungumzwa. Tumejaribu kufanya uchambuzi kuweza kujua nini kimetokea na watu wanasemaje kuhusu tukio la Lissu kupigwa risasi. Ukiacha habari hiyo, kuna habari nyingine kuhusu ofisi ya mawakili kuvamiwa na vitu kuibiwa. Vile vile kulikuwa kuna, utajua ni kama ni mara ya pili sasa hivi ofisi za mawakili zinavamiwa. Kwa hiyo ukitaka kujua nini kimetokea, wamechukua kitu gani, unaweza kusoma gazeti la Mwananchi na ukapata taarifa zaidi. Ukiacha hayo, tumejaribu kuchambua kuhusu kauli aliyotoa rais kuhusu kutokunyonga na kwamba wanasheria wameshauri nini kutokana na kauli hiyo. Kwa hiyo unaweza kupata gazeti la Mwananchi, lina habari nyingi zimesheheni. Ukitaka kupata habari za Kilimanjaro, za Arusha, za Mwanza, Kigoma, kila mahali Tanzania nzima unaweza kupata gazeti la Mwananchi na kupata taarifa zaidi. Kwenye michezo ni kama Simba ikiendelea na utaratibu wake wa kutokuruhusu goli, kama mechi tatu zijazo wataweza kuvunja rekodi ya Yanga iliyowahi kutokea kwa kwamba waliwahi kucheza mechi mfululizo bila kuruhusu goli. Kwa hiyo ukitaka kupata taarifa, uchambuzi kuhusu taarifa mbalimbali za michezo, ukiacha hiyo ya Simba, unaweza kupata gazeti la Mwananchi la leo na ukaweza kufurahia shilingi 1000 yako ambayo utakuwa umeweza kununua gazeti.
Asante sana Meena, na bila shaka mtazamaji atajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Thecitizen, na huko basi nako ili uweze kufahamu nini hasa kilichomo na kuunganisha na mwandishi John Namkwahe.
Kwa upande wa gazeti la Thecitizen siku ya leo kuna habari mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, na kwa kuanzia tunaanza na taarifa kuhusiana na hatua ambayo bunge jana imechukua kufanya marekebisho sheria ya mafuta, ambayo sasa baada ya marekebisho haya bunge haitakuwa tena na mamlaka ya kupitisha mikataba ambayo serikali inafanya na wawekezaji, sababu hapo mwanzoni bunge ilikuwa imepewa mamlaka hayo kupitisha mikataba yote ambayo nchi inaingia na wawekezaji. Na habari ya pili ni kuhusiana na uvamizi ambao umefanyika kwenye ofisi za mawakili, ofisi za Prime Attorney, ambapo fedha takribani milioni 3.7 zimeibiwa, lakini pia kuna taarifa kwamba kuna nyaraka mbalimbali pia zimeibiwa. Habari ya tatu ni kuhusiana na kutofautiana kati ya taarifa ambazo bunge zimezitoa kuhusiana na hali ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye sasa hivi yuko nchini Kenya kwa matibabu, kutofautiana na taarifa ambazo chama cha Chadema, viongozi wa Chadema wamezitoa kuhusiana na mbunge huyo. Na kwa upande wa habari za michezo, gazeti lako la Thecitizen siku ya leo inakuletea habari kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania baina ya timu ya Majimaji na Yanga ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Hivyo basi kocha wa Majimaji amejigamba kuibuka na ushindi katika mechi hii. Kupata kwa undani zaidi wa habari hizi, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Thecitizen bila kukosa. Asante.
Bila shaka nakushukuru sana John, na kwa nukta hiyo ndo tunafika tamati ya kipindi cha MCL Magazetini kutoka hapa MCL Digital. Niliyekuletea kipindi hiki naitwa Fredrick Nwaka, na nikusihi tu ujipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Thecitizen. Lakini usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii na pia tovuti zake ambazo kwa kila dakika, kila sekunde na kila saa Zinakufahamisha habari mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Fredrick Nwaka, asante na nakutakia Jumatano njema.